Ingia alafu ingia alafu.
Mbea wewe mtoto wewe.
Ingia na kuja.
Haya.
Ngoja nimpeleke bibi kulala. Kwanza kalaleni wenyewe mtajua wenyewe.
Mtaki.
So dears, leba kuzuri. Leba sio kuzuri. Huyu nani ananiambia mimi? Waa! Hebu wewe dada, hebu acha kwanza masiara. Leba kuzuri. Nilikufa nikafufuka huko. Girls, girls, thank you, thank you for the gift. Nilikufa afu nikafufuka. Nikupongeze sana kwa kuwafanya wanayanga lazima kutufuatilia. Pisi ya lebo, asante. Geuka nyuma tuone, uone nini nyuma? Kuna vifurushi umeweka huko, nataka uvione. Mguu wa bibi mshana kama wa babako.
Tena kumbe kuna wajibu na haya watu. Mimi nachoka hiyo.
Sasa mtu unakuja kutukana kwenye live yangu na kublock ukafie mbele. Sikukulazimisha kuja kuniangalia hapa. Na tusi ni marufuku. Toto, Toto View, I love you too. Wewe mrembo, toka hapo kutukana hapa afu unaanza kusifia, unasifia upuzi. Lazima baada ya kujifungua umetakata tofauti na vipande vya kwenye njia. Hapana, pale kwenye njia nina mimba kubwa ya miezi 8. Nilipofikisha mimba ya miezi 6 nilianza kuharibika sura sana, sita saba.
Kwa hiyo Megan Aslan amechukua jiwe jeusi mikononi mwako kufikiria.
Kwa hiyo pale kwenye njia ninaposhuti pale nina mimba kubwa tu ya miezi 8 pale.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa msimamizi wetu wa bweni na uliyenyamazisha Anasisi na utawala wake wa Baghdad.
Na mimba ya miezi 8 9, nimeshuti wiki hii, wiki ijayo kaenda kujifungua.
Kwenye mji ambao uko chini ya
Ni muda. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko hapa.
kama jiwe jeusi limechukuliwa mikononi mwako, kwa nini bado uko hai wewe?
Hajalala, yupo piskali ya
Bado hajaisha mheshimiwa. Nini hakijaisha Albesasi? Huoni jinsi ulivyoniingiza mimi na Imara Wadi kwenye hali ngumu?
Okay, mtu anaambia nini kwenye live yake.
Usipomleta Alpaslan chini ya miguu yako mimi mwenyewe nikate shingo yako.
Nitamani na mimi nipate mtoto, mashallah.
Ninachokwambia sasa hivi, kichukue kama deni kwako, na hapa anateseka zaidi.
Mungu akubariki upate mtoto mwana. Mtoto ni baraka. Ukiwa na mtoto kuna vitu vingi vinafunguka kwenye maisha yako.
Atarudi kwangu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mtoto ni baraka. K ni baraka mtoto. Thank you for the rose. Watoto ni baraka sana. Mungu akubariki, akupe hitaji la moyo wako.
Ni wazi kwamba kuweza kukaa na kutulia hadi baada ya kusikia makao makuu yamekabidhiwa kwako.
Tuonyeshe mtoto. Sasa mtoto siwezi kuonyesha.
Mpaka Bani ya Aslan Yusuf mwana wa Karuteke nakwambia kwa mara ya mwisho kwamba Vaspurakan na makao makuu ni vyangu kwa amri ya Sultani Tugo.
Yule kule. Mtoto siwezi kuonyesha. Anyway, muda sio mwingi tu. Huku TikTok watanifungia kuonyesha mtoto. Nakupenda Queen, nakupenda pia kipenzi.
Kabla sijakata shingo yako, toka mbele yangu, mtoe nje haraka, harakisha.
Nakupenda too girl, love you too. Tuendane kwenye live ya Karen basi, tuhamie kule.
Hamna masikio au maisha yenu hayana thamani? Ni amri kutoka kwa sultani. Kwani hamsikii? Ni uamuzi wa sultani. Amri ya mjina Bey.
Oh, you are very kind tofauti na cha usiku.
Katika hili Alpaslan Bey lazima nitakuwajibisha.
Mimi simpendi cha usiku.
Wajibisha kwa ulichomfanyia baba mkwe wake.
Mi siko vile. Kule tu wananilazimisha mimi kuigiza vile. Kaza siku ya kwanza naweza kusema nataka nione mashavu yako.
Mpumbavu. Nakwambiaje? Hii dunia ni duara, Vanessa.
Mi sijaona meseji zako.
Sikiliza meseji zangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi meseji zangu umenitoa kwenye pin umeniweka chini, sawa sawa. Hey. Hey.
Yaani simaanishi hivyo, namaanishaje?
Ah, ila eh.
Mimi nilikuwa nimelala, nimeamka, nimekula, nimeingia live.
Kwa hiyo ina maana yani hata message huja, okay sawa. Tuseme WhatsApp ni mbali.
Sijaingia WhatsApp, sijaingia WhatsApp.
Humu TikTok nimeingia. Sikiliza. Humu TikTok nimeingia nikakutumia na message nikakwambia kuingia live tu kusoma message zangu weti comment yangu mimi hauioni wewe.
Mimi si ndio nimekuinvite kwenye live yangu? Who invites you?
Nakwambiaje Mungu ni wetu sote.
Unafungiwa
Kale ni mbuzi ni shilingi ngapi?
Mbuzi dume jike
Dume
wa miaka mingapi?
mkubwa.
Ah, Vanessa.
Kwa Dar es Salaam anaanzia 150,000, 120,000.
Wanataka kufanya nini?
Nataka kuchoma nyama kwenye birthday yangu.
Ah, tarehe 14.
Mko live mnaongelea mambo ya nyama.
Sky, thank you for the gifts, thank you for the roses. Tunapanga sherehe tupitishe na mchango. Tarehe 14 birthday yangu.
Yaani birthday yako kupitisha mchango.
Nataka kuchinja mbuzi mbili.
Wewe subiria kitu kuanza kukuchapa sasa hivi
Ah, tajiri.
na kulamba.
Nilikuwa nataka nisikie Kalele ataniambiaje?
Ah, tajiri. Kamati ya vinywaji. Lili, unasimamia kamati ya nini? Ya pilau au?
Soft drink, Lili kamati ya kii.
Kamati ya watoto.
Lili
Lili Amina, kamati ya watoto.
Sitaki mazoea.
Biden, Biden, Yuna mdogo, Chloe huku juu. Sisi kule chini kwenye swimming pool tunachoma pale mbuzi, tunakaa, tunaenjoy.
Yaani nyie mnanizoea, msipokuta nimevinywesha.
Alafu mchango
Ehe.
Yaani sikieni kwanza, mnakuta nimevinywesha nini ile vimelala vyote havieleweki,
kichwa kimoja 50,000.
Hivi ngoja nikwambie.
mtajua.
Kuna watu wengine wanafanyaga mchango wa birthday, si ndio?
Wapo wanafanyaga, shoga yangu.
50,000 au 100,000 moja.
Sasa eti kama birthday unamchangisha mtu jamani.
Yaani uzaliwe wewe ujikumbuke mwenyewe nikuchangie.
Huwezi kumchangia. Support.
Hamna support. Support mimi nikija mwenyewe ni support.
Nataka hamna chakula, tunapika, tunachoma tu mbuzi na ndizi za kuchoma, tunakula.
Kamati tu ya vinywaji, hamna shida. Boksi tatu. Hivi kwanza inaangukia ngoja. Si boksi tatu.
Alhamisi.
Inaangukia Alhamisi. Alhamisi ijayo.
Bado.
Wewe unaota kale.
Jamani, si bado ndio. Leo tarehe 27.
Vua nguo, kamwambia bibi yako afue nguo.
No, Kashera. Inaangukia Jumatatu tarehe 14.
Mwezi wa 10.
Inaangukia Shazmina ndo inaangukia Ijumaa. Wewe inaangukia Jumatatu. Yaani wewe ni wiki moja na Shazmina.
Mama Wiki moja eh.
Kwani Shazmina anaweka vile mwezi wa 10?
Shazmina kazaliwa tarehe 17.
Tarehe 18 Shazmina.
Wa 10.
Mm.
Mimi najua 10.
Ile riziki. Ehe, sawa, haina noma. Inaangukia siku nzuri leo kwa sababu gani?
Mm.
Situpo off wote, hatusafiri.
Watu nishakuelewa.
Umeelewa?
Usafiri. Ona, ona.
Eh.
Kawe. Kawe.
Kawe, kawe yuko nyumbani eh.
Ndio. Kabla nikupigie na magoti kwanza. Mimi naomba wewe na Kawe mumalize tofauti zenu. Sawa?
Wasikiliza. Hivi unajua ndo nimekutumia message WhatsApp. Umbea mrefu hivi.
Ah, nitakata laini.
Ndo nilikutumia message. Hamna unyama fresh fresh.
Sasa wewe na Kawe wewe ukimaliza tofauti zako na Kawe, maisha kule birthday itakuwa ngaringari, watakuja. Unajua kuna kipengele cha kunitunza.
Ha.
Je, nisimame. Je, sasa nisimame. Nimemaliza.
Hapo kweli kutunza.
Maombi yangu yamesikika.
Eh, itakuwa unyama.
Tunaweka na taarabu. Tunaweka na taarabu.
Labda nivae kigodoro.
Hivi unajua mimi ni mrefu mpaka mabega hayanitoshi.
Mungu amekubariki rafiki yangu.
Labda.
Kashera. Tuingie kwenye live yangu.
Aingia anakuja, huyo nikasome message kabisa.